Welcome to the Shaping Gender Narratives podcast. This is episode 5 in the Promoting Gender Equality in the Creative and the Culture Industry. And leo mi niko hapa, mi ndio host wako Kamau wa Mwega. Welcome to the podcast. Na hii ikiwa episode 5, tunakumbuka we had other 4 episodes hapo mbele. So kama hapa ndio umejoin na sasa ndio unawatch episode, ninakuomba na ninakusihi pia after umewatch podcast unafaa urudi pia pale nyuma watch hizo podcast zingine, kwa sababu they have very good, very nice information about gender equality, especially kwa wasanii na kwa the creative field. Sawa sawa, karibuni sana. Na leo hapa ndani ya studio kwa hii space tunaongelea story ya shaping gender narratives, alafu pia promoting gender equality hapa kwa culture and the creative industry. Na hatuwezi ongelea hii story bila wasanii. So let's take a moment to welcome guest wa leo. Tuko na wasanii wawili, niko na Maggie na niko na PATC. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Na I am very sure tuta have a very nice discussion.
Yeah.
So tu relax tu, tubonge kwa sababu sisi ndio tuko kwa hii industry.
Yeah.
Sisi ndio tuko kwa hii space.
Si ndio kusema.
Exactly. So Maggie, jiintroduce, tuambie wewe ni nani and what do you do kwa hii industry?
Okay, thank you very much. My names are Maggie Kare. I'm an actress na bado mi ni hairdresser. Yeah.
Ah, sawa sawa, karibu sana kwenye podcast.
Asante.
PATC.
Yes, they call me P to the A to the T to the C. PATC kama kawaida. Yes, nimefurahi kukuja hapa. One, I'm a Sunday school teacher. Two, I'm the chairman of Kenya Holy Hip Hop. Three, I run an organization called Every Child Is Mine. So yes, mtoto wako ni wangu. And tuko hapa kwa support. Sisi yao. Thank you for having me.
Ah, sawa sawa. Karibu sana mzito kwenye podcast. Hey, umejiintroduce your part to the C to the A to the B.
Yes.
Ah, hiyo ni noma. Enyewe wasanii kila time mahali wasanii wako kunakuwa kumechangamka. Sasa venye mlisikia nikiintroduce hii segment ya leo, tunaangalia strategies ambazo zinaweza zikatusaidia kupromote gender equality hapa kwa industry yetu, si ndio? Lakini sasa si tuanze kwanza ndio tujue hii gender equality tunai understand aje kama wasanii, si ndio? So Maggie, wewe una understand hii gender equality kumaanisha nini?
Gender equality ni ideal situation whereby men and women are treated equally. Yani equal positions, I mean equal access to positions, opportunities and powers.
Nusu mkate.
Yes.
Mkate ikiwekelewa kwa meza katika PATC, kuna kitu ya kuongeza kwa hii story?
Kata. Katikati.
Yes. I think me being in the creative industry and especially kwa space ya hip hop, unapata kitambo hakukukuwa na history ya madem, ilikuwa like unapata msichana ana rap, like it was kind of a difficult nini yenye wasee wanga wa accept, but I think with time ni kitu yenye mademu wamekuja wame occupy those spaces.
Less.
So for me, I can define gender equality being that sai kila mtu amepewa the same resources, yani haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni chali ama wewe ni dem, ka unaweza shika mic, ka unaweza rap, ka unaweza fanya nini, like hizo ni vitu zenye kila mtu amepewa, like the ground is level for everyone.
So kama tuko na show na tunataka wasanii, atuangalie, ah, huyu ni dem, ah, huyu hawezi, ah, huyu ni chali, ah, huyu ndio mse tutapsych.
Nope.
Hapana.
So wote tunawapatia the equal opportunity kukuja kutushow zile vitu wanaweza fanya.
Exactly.
Sawa. Sasa kuna hii word inaitagwa gender equality. Alafu kuna kwaga na hii word ingine inajiita gender equity. Na hizi vitu mbili hapa mi by the way huwa zinani confuse. So kuna difference ya hizi word, hizi terms mbili, gender equality na gender equity. Kuna difference? Na kama kuna difference, hiyo difference ni gani? Anyone anaweza chukulia.
Kuna tofauti and I think it is important we bring this thing to the public because wase wengi wana confuse. There's a thin line.
Kama mimi.
But again pia hiyo difference ni big sana. So like vile tumedefine like gender equality ni una provide resources, haijalishi the gender, like it's not gender based. Na wauangalii ni nani ndio nani, unaona, wewe unawapea equal opportunity, bora mtu ako na hiyo uwezo ya kunini atumie, unaona.
But now gender equity, wacha nikupe an example. For instance, kitambo kupata dem mwenye anaendesha mat ama ni konkodi wa mat ilikuwa story ingine. Yenye, like, because Exactly, because ilikuwa ina like story ya mat inakuwa perceived as hii ni job za machali
Mpaka tunamwangalia na kijicho hivi. Na wase warui.
Na wase wenye una get. But with time tukaona madem pia wakaanza kuingia kwa hii field. Why? Because machali walikuja waka accept ya kwamba by the way it is important for us also to extend our hands to our female gender so that they can also occupy this particular space. So the gender equity here is how do we bridge the gap, especially kwa area yenye msee yenye amekuwa disadvantaged. Unaona, hata ukiangalia story ya makeup, kitambo ni madem tu ndo wanaonekana, hao ndo wanaweza piga makeup. But siku hizi utapata watu wenye hata wenye wanasimama pale tao, utafanya makeup.
Wanaume, by the way.
Ni wanaume wengi na kuonyesha hizi ni za vidole.
So you see again, ladies walikuja waka accept hiyo si ni ukweli, Magi? Walikuja waka accept hiyo story na male wakaingia kwa hiyo industry.
Yeah, ukweli.
So that's what we call gender equity. Sijui kaa sasa.
So wacha nikupatie ka example hapa alafu utanishow kama nimeshika. Unajua mimi nakuwaga mslow saa zingine. Huko mslow. So gender equality ni tuseme niko na bundle ya unga. Alafu kuna hizi familia mbili. Kuna hazi na wife hawana watoi. Alafu kuna hii hazi na wife na wako na watoi 10. So gender equality ni hii bundle ya unga nigawanishe katikati. Wewe chukua nusu bundle, wewe chukua nusu bundle. Si ndio?
Yes.
Gender equity ni kuangalia hawa wasee ni wawili na hawa wasee ni 12.
12, yeah.
So hawa wawili labda niwapatie unga mbili, alafu nichukue hiyo ingine nipatie hawa juu hawa watatumia mob.
Mbili.
So nikipatia hawa bundle nusu na hawa bundle nusu, hawa wataumia. Hawa watakuwa na more than they need, and they will have less than they need. But nikijaribu kubalance, nipatie hawa a bit less, itawatosha. Na nipatie hawa a bit more, itawatosha. Hawa hawata lack juu wako na enough, na hawa hawata need more juu wako na enough. Nimepata? Man, Unafaa ukiongea story ya food kwa chakula leo.
Pewa uji power. Pewa uji power.
Example mnipatie za chakula. Za chakula nashikaga haraka. Sawa sawa. So hapa kwa hii industry ya wasanii ni important kupromote gender equality. Na kama ni important, importance yake ni gani? Umuhimu ni gani ya kupromote gender equality kwa especially sasa tuangalie industry ya usanii. Madem wanaweza kushika kamera. Kama hapa hivi mwenye ametufanyia hivi 1 2, wewe hii ni wide, wewe hii ni kamera yako ni So tume open up space ya madem kuget hizi skills na pia kuwork.
Ni dem. Ni dem.
But si kuna kitu ya kuongeza?
And also kitu yenye pia naweza sema ya kwamba you see madem pia wako na their stories. Unaona, like when we are talking about creativity and even in story ya film, mziki and all that, diversity ni kitu muhimu sana. So we want to get each and every, yani kila mahali, like kama story ya madem, then they can tell it the best way. Unaona?
Yeah.
So if we give them that space, because mimi am one of the people that champion mambo ya hii story ya gender. Like if we give them that space, utapata ya kwamba madem wengi watakuja na wata tell their stories that probably as men hatungeitel the best way yenye wangenini. Na hata tuseme for example story ya FGM, they are the ones wenye ni victim. Unaona? So hebu niambie nani ndiye anaweza tell hiyo story vizuri? Tuseme hata when it comes to mambo ya kuandika movie ama nini, I think madem wanaweza tell that story the best way possible, na hii information inaweza pasiwa to the next generation and all that. So that's why I think for me it is really really important kuaccommodate everyone.
Kwa hii field ya creative.
Magi, kuna story ulikuwa unanipatia ya place msee alikuambia anataka machali wakuje wa play character ya dem. Hebu tuambie rationale hiyo jamaa ilikuwa wapi? Juu mimi nikiona nikienda kuwatch movie alafu nione jamaa anaitwa Shiro na ako na mandevu hivi kama mimi, ama anaona huyu ni kunyoa alinyoa ndevu, si nitakuwa na question marks?
Lazima utajua.
Lazima tu nitajua.
Mwanaume hata apakwe makeup aje, lazima atajulikana huyu ni mwanaume.
So ni excuse gani alikuwa anapeana? Kwa nini?
So excuse yake ilikuwa like tunaenda mbali, sijui mademu hamwezi tembea for long distance. Pia ati kuchelewa, like tunaweza enda tuchelewe tufikishe like saa 6 huko usiku, so itakuwa risky for women.
But PATC, wewe ukipatana na wezi hawezi ukakuharm, si ndio? Juu wewe ni boy, wewe ni boy, ukipatana na madingo.
That was my question, by the way.
That is a narrative yenye tunafai to kick out of this nini, because you see, kuna mademu wenye pia wako kwa in the military space.
Anaweza nifinya, nenda kumnyonga.
Unaona? So, na mimi like mimi nita nini to her authority. Unaona, akikuja kunishika, as long as yuko in that uniform and all that, of course nita have kuheshimu, nita like ako above me.
Yes.
Unaona? So these are some of the things zenye I think ni society tu ndio imefabricate hizi vitu, because hata mimi ninaweza kuwa harm hiyo saa 6 ya usiku yenye wana claim ya kwamba ati, oh, wacha tu tuende na huyu mwanaume kwa sababu mtakuja late, security issues.
Yes.
Sisi tumepigwa ngeta, unaona, na tunaweza like pia si tunaweza kuwa harmed. So I don't think if that is an excuse enough when it comes to hii mambo ya creatives.
Yeah.
Mi I think kukuwa na madem kwa hiyo group ilifanya huyu producer macho yake ikafunguka, akaanza kuona zile risk zenye ziko kwa hiyo space, na sasa hawa mademu wanamforce kuface hiyo risk.
Yeah.
Juu time yenye alikuwa na maboy alikuwa tu ana assume, ah, hawa ni maboy, si watajipanga. Dingo akitokea si utakimbia, utatoka raba. Lakini sasa juu kuna madem anaanza kuona hapa hivi itakuwa tricky nikiambia hawa madem watoke saa 6 hakuna security. So mimi naona hata maboy walikuwa kwa hiyo group sasa si wana benefit. Juu sasa itabidi ujue venye si tutafika home, si Uber ziko. Because hautapatia madem ya Uber tunyime. Hata si tuko na makwetu, hata si tunafaa kukuwa safe. So I think ili madem kukua kwa hiyo space pia inafungua wale watu wenye wako ile story ya policy, like work job inafanyikaje na ni risk gani zenye ziko hapa ambazo watu hawajakuwa wakiziona before.
It was a wake up call.
So I think also that is very important that madem wenye wameingia kwa hii industry, then now tunaanza kuangalia story ya safety and security. Alafu hiyo story ya watu watatembea for long, ni wapi huko kwenye wezi haya gari itupeleke? Unaona, juu sasa wanaume ni
Alafu pia kwani wanaume hawachokangi kutembea?
hatuchoki. Si unaona venye hawa watu wanatubebaga
Eh, that was my question.
Hiyo ni ubaguzi na hiyo
vibaya huku nje. Sasa mademu wakikuja ndio tunachoka. Lakini
sasa
Because alisema tutachoka haraka.
ni sawa.
That means wanaume hawezi choka. Nyi mko tu sawa. Mnaweza tu.
I think hiyo story ya kutubrand wanaume, unajua wanasema wanaume ni hardcore, mwanaume ni jasho, mwanaume sijui nini, like sometimes, by the way, we normally confuse hii kitu, ni kama unaona ni kama you are trying to be a gentleman to the ladies, unaona, like ni kama unaonekana as so much concerned, but in real sense you are not even concerned.
Tunafaa mkutano. Hata sisi tunataka soft life.
Alafu
Unaona?
Unajaribu kuwa discriminate, yes?
pia
Unajaribu kuwanyima hiyo opportunity lakini wanaionyesha ni kama you are exactly.
Unajifanya gentleman, unajifanya mzuri na kumbe sawa sawa. So tuangalie sasa, because tunaangalia strategies za kupromote gender equality kwa the culture and the creative industry. Tuko na washikadau, tuko na stakeholders. So hawa stakeholders ni akina nani? Kwanza tuwajue, alafu tujue ni role gani ambaye wanafaa kuplay ama wanaplay ili kupromote gender equality.
So mi na feel like unajua hii kitu hatuwezi cheza solo. Like we need One another for us to be in a position to pass information out there. So we have like a government. See, government, I think gava ni one of the biggest stakeholders kwa
Stakeholders. Kwa kila kitu gava
Yes.
kila kitu, unaona, like lazima wako involved.
lazima ikue.
So when it comes to even mambo za policy making, unajua gava iko hapo. So I think gava kama pia inaweza tusaidia as creatives in making sure ya kwamba this information imefika out there to as many people as possible, just creating awareness, sponsoring training, unaona, like this training kama hii ya CEEC yenye imekuwa ikifanyia wasanii, bringing this mambo za gender equality and all that. Gava can sponsor those kind of organizations, unaona. Kama ni mambo ya mziki, we have PPMC yenye na nini, mbona wasilete wasanii pamoja na waimbe nini, mambo ya gender, unaona? Ikikuja kwa parliament, there's so many policies zenye wamejaribu kumake and all that, but you see, it's not just a matter of making
Policies.
How do we enforce these policies? Again, there we also need the government. So I think gava plays a big, big role, a big, big role as one of the stakeholders.
Maggie?
Yeah.
Pia media na community. Because nitarudia hapo nyuma kwenye tulikuwa kwa FGM, eh? Unapatanga kuna community fulani haijaijua, au sasa wazazi wa kitambo hawajaijua, hawajai yani elewa about FGM, like how do I say it?
The implications.
That is the only information they have. Like FGM ni poa, hawajui effects.
Yes, exactly.
Hawajui,
Yeah.
Hawajui effects ni gani, hawajui nini. Yani so media lazima, media na community wanapeleka hapa kwa hapa. Yeah.
So lazima media iweze kuleta pro equality kind of programming and messaging.
Yes. Wana cover hizo stuff zote.
Like the camera should be on hiyo mambo ya kusensitize hiyo.
Yes.
Piga turubini hapo.
Tupige mpaka kila mtu asikie, kwa sababu some of these people wenye wanaface hizi mambo za FGM, unajua hiyo ndo kitu yenye mtu amegrow nayo.
Exactly.
Mtu amezaliwa, amekuwa akijua ya kwamba for you usipo go through FGM hautaoleka.
Amelewa na hiyo, by the way, yeah.
Sijui usipo go, you see those kind of myths and beliefs and all that.
Exactly.
Yeah.
So how do we make sure ya kwamba wame unlearn those things, unaona? And it is just a matter of us being intentional. And you cannot be intentional if you don't work directly with those community.
Yeah. Exactly.
Unaona? Because hizo ndio communities zenye zina implement this kind of stuff. So I think community ina play a big role tu vile Maggie amesema. Just trying to make sure ya kwamba media pia lazima wa come in na make sure ya kwamba this story is out there. Kuna watu wenye wamekuwa victims na wameweza kusurvive from it, and now wana champion those kind of like ye ni aje anti-FGM, unaona?
Yeah. Yes.
Why don't we give them nini, airplay, unaona?
Airplay, tuwapatie platform, watupatie story.
Exactly. Watupe hizo story kama platform kama hizi. We need those people wakuje waongee, because the moment wataongea, somebody in Samburu, somebody in huko Somaliland, somebody in Central, wherever place, wataweza kuwasikia.
Yeah. Yeah, juu a lot of people wanasemaga hiyo ni propaganda, wewe ulisikia wapi?
Yes,
Ulisikia?
Until waisikie
exactly.
Yes.
and then waone huyu ni msee wetu na anabonga hii story, so tunaweza relate.
That's the point. That's the point. That's the point.
Now, sisi kama wasanii, sisi pia ni stakeholders kwa hii process.
Yes.
So sisi role yetu ni gani ya kuchange perceptions? Because tumesema media, tumesema government, sasa tukuje kwa sisi kama creatives.
Yes.
Tunaweza fanya nini ndio kuchange perceptions ya hizi gender roles especially na kupromote story ya gender equality, not only kwa industry but also kwa community?
Yes.
Maggie, you have something?
Hebu kwanza tusikie PATC.
I think kitu yenye mi naweza sema when it comes to hii mambo ya industry, you see, the word creative inamaanisha kwamba like Si ni watu wenye you can make something out of nothing and ikuwe something yenye iko na life, unaona?
Yeah.
So if I'm talented kwa mambo ya mziki, of which I am, unaona, why don't I put a track out there yenye inaweza kuwa ikiongelea mambo ya gender, unaona? If kama msee yuko so good kwa mambo ya kuchora, kama mtu yuko poa sana kwa mambo ya film making, kwa nini tusiandike such kind of stories so that we portray out there? You see, as creatives tunafai to understand one thing: this is our house. And if this is our house, we have to put it in order such that the thing yenye watu watakuwa naona huko nje wanasema ya kwamba wasanii ndio kioo cha jamii. So kama sisi ni kioo cha jamii and we want people to follow, kwa sababu ukipost hata kitu kwa Instagram hivi, you have big influence. Utasema, "Ah, by the way, because so and so aliongelea hii kitu, so mimi nitafanya nini? Mimi nitafuatilia," unaona? So tuko so much advantaged. The issue tu ni sisi pia tukue very very intentional in making sure ya kwamba we administer mambo ya gender equality and equity in our space. Once we hack that, then the rest itajipa.
So umesema number one lazima tuanze na spaces zetu kwanza. Tuwezi kuwa tunaimba mambo ya equality na equity na spaces zetu tu ni mandevu tu zimejaa huko na mabase, hakuna mademu huko hivi.
Yes, hizo ndio vitu zenye mambo beard, mambo beard.
Mabeard gang ndo wamejaa huko. Magi, kuna kitu ya kuongeza?
I think amesema yote.
Sawa sawa. Kuna kitu umesema wasanii tunafaa unaimba wimbo yenye inaingiza gender equality, kama ni film iko na gender equality.
Yes.
Sasa si ndio tumefika hapo mahali penye sasa tunataka kuona hiyo sanaa. Huwezi tu kaa kwa session ya sanaa alafu hakuna usanii.
Ah, of course.
Tuangushie nini moja.
So I don't think kama
Bado ndio umeamka. Tupatie hata kama ni verse moja.
Ndio ninajaribu, lakini anyway, kama msanii you can never lack something yenye unaweza nini. So
Hivyo hivyo sasa.
I hope this one wase wataiget it right. And one thing yenye mimi ninataka tu niseme kabla I go niimbe hii wimbo ni like tunafai tukue brothers keepers, sister keepers wa kila mmoja wetu, and especially madem when it comes to story ya mziki and all that. Unapata sana sana wanakuanga sexually harassed sana. Na ukiangalia dem unafeel ni kama ni aje huyu tunaweza lala na yeye, huyu tusipolala na yeye hakuna favor yenye anaweza pata. So those are some of the things zenye for me it really hurts that we are losing wasanii wengi sana madem who are really talented, and because a certain producer or a certain director ama msanii fulani alitaka kutake advantage ya huyo dem, unaona? Machali pia wana go through these stuffs, but nina like mi nahimiza sana machali wa come out wabonge, unaona? So as I'm going to sema hapa kule, kutema, kuspit hapa kule, yeah, those are some of the things zenye Asante sana.
Tupatie wimbo, tupatie wimbo.
Frequency ni 100 FM, yani whether we ni female or male, wanasema kani favor basi DM, bora Bluetooth device is connected successfully. Sad, I wish we stick kidogo, tutoke chini ya maji tumesink kidogo, tusome same script tuensync kidogo, we've been missing in action na si kidogo, hatuna ujanja so lazima tubanje, machali na madem kama mbogi tuwe genje, so kabla itukos let's start this convo. I'll be your host, agenda ni gender.
Of course tuna face ubaguzi is on the rise, so let's get it right. Wasanii ndiyo kioo, so in case wakicheki watakopi na wapaste. Hakuna gender hate, tukichora wana trace.
Hey.
Hey, man, hiyo ni talent. Eh? Hiyo ngoma imeniingia mpaka huku kwa figo.
Yes. Yes.
Huku. Sawa sawa. Sasa Ungekuwa ka Bluetooth speaker hivi kakupatie beat.
Anafaa kuwa kwa screens, by the way.
Ni vile sija lakini iko tu sawa, iko tu sawa.
Sawa sawa, that has been nice.
But the message is
It's been fun. Nimeenjoy sana conversation yetu. So nataka tumalizie malizie. Na wasanii lazima pia wapatie opportunity ya kusema mahali wanapatikana. Si ndio? Mimi napatikana mahali fulani, follow me, subscribe, hivyo. So tunaanza na wewe Maggie, utuambie what you have been doing, tutakupata wapi, kama kuna episodes umefanya pia utuambie tunaweza ziona wapi. Alafu tena tutakuja kwako kwa PATC pia utatupatia the same.
Okay, ukitaka kuniona unaweza ingia YouTube, Expanders Arts Production ama Samspin Production. Utapata tumefanya stage plays and films. So huko utakuwa umeniona. Handles zangu ni Facebook ni Maggie Kare, TikTok ni Kare Maggie, Instagram Kare Maggie, na pia YouTube ni Maggie Kare. Yeah.
Sawa sawa, tutakutafuta.
Yes, nitafute.
Tutakutafuta, tutakuja tuone.
Na msisahau kusubscribe to Samspin Production. Huko ndo mtaona vitu zenye nimefanya mingi huko.
Ah, sawa sawa, asante sana Maggie. Thank you for pia kukuja Part C.
Nimeshukuru pia.
Yes. My name is PATC, P to the A to the T to the C. Na in all socials, all my social platform, TikTok, YouTube, name them, hata zile zenye zitakuja hapo mbeleni, PATC Kenya, PATC Kenya, enda hapo, let's interact, let's get socially, yani tufanye mambo yetu hapa kule. Also go follow Kenya Holy Hip Hop pia. Yeah, that is a group that I'm leading, wasanii wakali sana, enda cheki kazi zao. Ni wasanii ambao wanabobea sana, and every child is mine. So again, that is another space of watoi, tuna interact na watoi. Na yes, kama kawa on Sunday nipate pale City Lighters Church nikifunza watoto. Sisi yao.
Sawa sawa. Thank you very much kwa kunijoin kwa hii podcast ya leo ya Shaping Gender Narratives podcast. Tumemaliza episode zetu tano. I have been your host Kamau wa Mwega, na mimi pia ni msanii wa vitu tofauti. Mimi ni independent filmmaker na mimi ni podcaster, na pia nakuaga na a few YouTube channels. Unaweza nipata kwa Yetu Films, Yetu as in YE2 Films. Na nimefurahi sana venye tumekaa, asanteni sana, and I hope mmeenjoy the discussion. And like I said, tukianza tuko na other four episodes, so tafadhali enda pia uziwatch. Asanteni sana, God bless you.